Hizi mbona CCM kama waonekane kwenye social media? Wameamua kutulia, hawajaamua kutulia, hawana legitimacy tena. Yaani imefika mahali ile legitimacy waliokuwa nayo angalau kidogo haiko tena. Kwa hata unaona wanajijaribu, sijui timama, tuko na wewe, tuko na wewe. Chama cha Mapinduzi hakitaki kuwa na mbwembwe kama TLP. Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kiseto. You are a boss, unatakiwa ufanye vitu vyako viko organized. Lakini ukiangalia mbwembwe za Chama cha Mapinduzi nowadays, sijui timama Zanzibar, timama Arusha, timama tuko na mama na wewe na nini na nini. Actually hii ni kupaniki. Yaani hii ni kupaniki yani. Hii ni kupaniki yani. Yaani ni kupaniki tu. Ni kupata kiherehere cha kuwa na kiwewe, mambo sasa ni mabaya, hali ikoje? Sasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 na 25, wanafahamu kabisa kwamba hawawezi tena kushinda uchaguzi. Kama hawawezi kushinda uchaguzi, ndio hiyo sasa wanakubaliana. Sasa tunafanya nini? Tunafanya nini? Ndio ile okay, Mbowe bado ni mastermind, ni mastermind wa hii game. Tumweke ndani, na ndio maana kuna mkakati. Sasa mimi watu wajue kabisa na niseme hapa. Ndio maana kuna mkakati wa mfanyabiashara mmoja anatumwa ama anajipendekeza mwenyewe, anataka akamuone mwenyekiti magereza, amwambie mwenyekiti, hatuna shida na wewe, lakini bana tu compromise. Mama anataka amalizie hichi kipindi na umruhusu kipindi kingine. Actually kuna mtu anatakiwa kutumwa magereza aende akanegotiate na mwenyekiti, to negotiate constituents na namna gani tunaweza tukaenda kwenye power together. Huyo yuko mfanyabiashara mmoja mkubwa tumeshajua, na hii mimi naisema hapa. Anataka kutumwa kwenda magereza akaonane na mwenyekiti, na alishawahi kufanya dili moja hapo nyuma akafanikiwa.
Du.
Mimi namfahamu mwenyekiti sana, namfahamu sana mwenyekiti sana. Sio Freeman. Sio Freeman. Freeman atakubali atoke jela kama maiti, lakini sio kwenda kuuza kozi ambayo ameipigania kwa maisha yake yote na kuharibu utajiri sio wa kwake binafsi. Ameharibu utajiri wake binafsi na familia yake imepigwa sana, naye ameumizwa sana.
Sana. Ndio.
Sasa hawa wanaosema okay, tukieliminate Chadema hii, maana yake ni kwamba hivi vyama vingine mpaka vije vijenge msingi kama wa Chadema, it's gonna take some time.
True.
Na hapa mastermind hapa ni Freeman kwa sababu ndo mwenyekiti wa chama. Hebu ngoja tumuhiti huyu mchungaji kondoo atawanyike. That's what ni moja ya mkakati. Ni moja ya mkakati. Ndio maana unajiuliza mbona Samia huyu wa kwanza statement zake za kwanza, mbona huyu Samia ni tofauti? Ni tofauti na Samia yule wa siku za mwanzo za hotuba za upatanisho, hotuba za tufutane machozi. Mbona huyu mama Samia ni tofauti? Ni tofauti kwa sababu na yeye baada ya kuwa rais amepewa classified information. Na ndio maana hata juzi unaona hata ziara wanazomtengenezea za kimkakati ni ziara za kumtafutia legitimacy. Ukiwa una akili ya kisiasa unajua kwamba hii ni ziara za kumtafutia legitimacy, kwamba kumwe ambayo inakuja tumpeleke kaskazini. Tuone kaskazini ina muaccept vipi.
Ndio.
Hiki kinakuja tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Sasa swali, Mama Samia ambaye ameshiriki uchaguzi wa 2020 kama makamu wa rais, ameshiriki uchaguzi wa mwaka 2015, maana yake classified information anazo za namna gani chama chao kimepoteza legitimacy, anazo. Anazo bila shaka. Tunaendaje naye kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 kama atakuwa mgombea urais, hata kama atakuwa mgombea urais, kama atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na atasimamia uchaguzi kwa mgombea yoyote, aidha ni Thabiti ama ni Frederick. Je, ataruhusu mazingira yawe huru? Akiruhusu mazingira yawe huru, maana yake anahitaji kuwa na busara ya mtu ambaye anatafuta Nobel Prize, kitu ambacho sioni hiyo busara kwa haraka haraka. Na ndio maana unajiuliza kwa nini hata ma-DC wengi, waangalia DC wa Tunduma kwa mfano, ambaye ameumiza, hakuna DC ameumiza watu kama DC wa Tunduma kwa mfano. Actually DC wa Tunduma ameumiza watu kuliko Sabaya.
Na tumemsikia Tatwa anaeleza hapa.
Lakini kwa vile Ni kwa vile kule hakuna media. Yaani kule hakuna media kubwa, ni miji midogo. Sasa uchaguzi wa 2015, Kikwete anafahamu kwamba CCM haikushinda na walikuja na proposal. Walikuja na proposal na hiyo pepa ambao nafikiri wakati wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na washirika wengine na wakina Kitila Mkumbo huyo ambaye leo amekuwa waziri.
Walitengeneza paper na wakaleta proposal. Proposal namba 1 ilikuwa ni bunge lisiwe live. Proposal namba 2, mikutano ya hadhara izuiliwe. Proposal namba 3, sheria za cyber crime ziwe implemented very well, yaani kwamba mtu akifanya ya namna yoyote ile ya kupropel mageuzi katika social media, huyo mtu akandamizwe kweli kweli. Na implementation ilianza tulivyoingia bungeni tu mwaka 2016. Unakumbuka ikaanza michezo ya kuzuia bunge kuwa live na kwa ajili ya kufanya restructure namna gani tuna move ahead. Nakumbuka baada ya hapo mgongano ulikuwa ni mkubwa sana, ndio tukaja mpaka na ile Ukuta, Operation Ukuta. Operation Ukuta ulisababishwa na hayo mambo ambayo kimsingi umoja wa kupambana udikteta uchwara ulisababishwa na pamoja na hizo consequences ambazo zilikuwa zimehappen. Sasa baada ya hapo kuja uchaguzi wa mwaka 2020, ilifanyika analysis nyingine tena. Ilifanyika analysis, na kabla hiyo analysis mimi mwenyewe niliongea wakati fulani na wakati tunashughulika na swala la machinga Arusha, mimi nilishawahi kuongea na mmoja wa kiongozi mkubwa sana katika idara ya usalama wa taifa kumwambia confusion ilivyokuwa kubwa Arusha ya machinga, walikuwa wanapanga vitu mpaka katika hoteli za kitalii, na kulikuwa kuna complaint kubwa sana ofisini kwangu kama mbunge. Hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya wakati huo, kama ambavyo sasa ni mbaya zaidi kuliko wakati huo, na CCM ikawa haina solution sasa, na hali yao ya kisiasa ikawa ni mbaya. Kwa katika proposal hiyo ilikuwa ni pamoja na kuruhusu vijana, kundi la vijana ama wafanyabiashara wadogo wadogo wasibuguziwe, wakae mahali popote. Ile ilikuwa ni political strategy ya kuwini mioyo ya watu, kwa sababu kulikuwa na classified information kwamba uchaguzi wa 2015 wa kushinda urais wala wabunge wa kushinda. Kwa hiyo ilikuwa ni mkakati wa kuanza kuwin soul za vijana wadogo wadogo, especially ambao wana hang kwenye vijiwe kama machinga na driver bodaboda, wakiamini kwamba wakiweza kuwa influence yao basi bila shaka wanaweza wakawa wamefanikiwa sana kuwini siasa za vijana mijini. Kwa hiyo swala la machinga kwa mfano na yenyewe ilikuwa ni sehemu ya huo mkakati ama ilikuwa ni sehemu ya hiyo proposal ya machinga ya bodaboda, ni namna gani tunaweza tukarudisha legitimacy ya Chama cha Mapinduzi kwa vijana na kwa umma. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa debated na kufikiriwa kwamba ni vya msingi vilikuwa ni swala la machinga. Kwa hiyo 2016 kwenda 17 kwenda 18, ikaja tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa, na ndio maana nakumbuka Magufuli alikuwa anaongea kama mtu ambaye hana ufahamu. Alikuwa akimtajia habari ya machinga na kuambia wakae popote. Walikuwa hawaangalii tena habari ya biashara, walikuwa wanaangalia habari ya numbers, yani numbers za kura, especially vijana. 2018, 2019 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa, walikubaliana wafanye tena research ya Chadema, na baada ya kuzuia mikutano ya hadhara, Chadema ikawa inafanya mikutano ya ndani. Mikutano ya ndani ilikuwa ni blessing in disguise, yani kwamba tulizuia mikutano ya hadhara, lakini ile strategy aliyokuja nao mwenyekiti ya Chadema ni msingi ya philosophy ya ile bamboo tree ilifanya kazi kubwa sana. Chadema ilijijenga sana chini, ilijijenga sana chini. Chadema ikaweza ikasajili members wake, kwa na madaftari ya members wake. Mimi nikitaka mawakala sasa hivi Arusha mjini ninaweza nikaita mawakala 10,000 ni minutes. Nikitaka chochote, nikitaka mtaani kwangu pale viongozi wangu naingia tu kwenye app za ya Arusha mjini, najua kiongozi huyu hapa na kidefault anaondolewa mara moja kwenye system zetu. Kwa hiyo Chadema ikawa imejenga sana. Walipofanya research wakaja kurealize kwamba Chadema imecover nchi nzima almost by 99%.
Kwamba Chadema wako kila mahali, wamekava mpaka vijijini kabisa na mahali ambako Chadema walikuwa hawajawahi kufika huko na Ngwea ndani ndani huko, wakaona Chadema iko kila mahali. Waliofanya utafiti wakarealize kwamba tukienda kwenye uchaguzi wa local government Chadema inatushinda. Kumbuka Magufuli akaombwa waite makatibu kata wote nchi nzima, watendaji wa kata wote nchi nzima. Watendaji wa kata nchi nzima wako wengi, kwa sababu kuna kata over 4000. Kwa hiyo wakaja Dar es Salaam wakakutana na rais, wengine wakapewa ahadi, wakafanya nini, wakakutana Ikulu.